Jon Brower Minnoch alikuwa mwanaume Marekani ambaye anashikilia rekodi ya kuwa binadamu mwenye uzito mkubwa zaidi katika historia. Alikuwa na uzito wa zaidi ya pauni 1400 ambao ni uzito wa kilo 635. Minnoch alizaliwa mnamo mwaka 1941 huko Seattle, Washington. Alikuwa na uzito wa takriban pauni 7 ambazo ni sawa na uzito wa kilo 3 wakati wa kuzaliwa kwake. Alipokuwa mtoto, wazazi wake walihama kutoka Seattle hadi katika nyumba ya kulala wageni huko Bellingham. Alikuwa ni mtoto wa pekee. Baba yake alikuwa fundi na alifariki kutokana na mshtuko wa moyo mnamo mwaka 1962. Mama yake alikuwa mhitimu wa chuo kikuu cha Seattle Pacific na alifanya kazi kama muuguzi aliyeajiriwa katika hospitali ya Providence na baadaye kama operator wa simu, ambapo alifariki Juni mwaka 1986, miaka mitatu baada ya kifo cha mwanawe. Minnoch alipambana na unene tangu utotoni. Akiwa na umri wa miaka 12, alikuwa na uzito wa pauni 294 ambao ni kilo 133. Kufikia umri wa miaka 22, alikuwa na uzito wa pauni 392 ambao ni kilo 178 na kufikia pauni 700 ambao ni sawa na kilo 320 mnamo mwaka 1963. Tangu utotoni, Minnoch alikuwa na uzito wa kawaida wa pauni 800 hadi 900, ikiwa ni kilo 363 hadi kilo 408. Alikuwa mmiliki wa kampuni ya teksi na alifanya kazi kama dereva karibu na nyumbani kwake huko Bainbridge Island. Akiwa na ugonjwa wa kuongezeka uzito sana tangu utotoni, katika umri mdogo wa miaka 12, John tayari alikuwa na uzito wa pauni 294 ambao ni sawa na kilo 133, uzito ambao hangeweza kamwe kuudhibiti kikamilifu na ambao baada ya muda ungemfanya azidi kuwa hatari kwa matatizo ya kiafya. Mara tu alipopimwa tena na kutembelewa na daktari mwaka wa 1963, Minnoch alikuwa na urefu wa sentimita 185 ambao ni sawa na futi 6 na uzani wa kilo 178. Katika mwaka huo huo alimuoa Jean Mark Hedo anayejulikana kama Janet. Pamoja wanandoa hao walifanya kazi katika kampuni ya teksi ya Bainbridge Island Taxi Company. Licha ya matatizo ya afya ya John kuongezeka kutokana na ukubwa wake na moyo wake wa kufanya kazi kupita kiasi, yeye na mkewe walikuwa na tabia ya urafiki na walijulikana kuwa na sifa nzuri miongoni mwa majirani zao. Kwa kujaribu kupunguza uzito, Minnoch alianza lishe ya kalori 600 kwa siku chini ya maagizo ya daktari. Kama matokeo, Minnoch alilazwa kitandani kwa takriban wiki 3 kabla ya kukubali kwenda hospitali mnamo Machi mwaka 1978. Usafiri wa Minnoch ulikuwa mgumu sana. Ilichukua wazimamoto na waokoaji 12, machela iliyotengenezwa maalum na mashua ya kivuko kumsafirisha hadi hospitali ya chuo kikuu huko Seattle. Madaktari waligundua kuwa Minnoch alikuwa na uvimbe mkubwa na daktari wa homoni alikadiria uzito wake kuwa takriban pauni 1400 ambao ni sawa na kilo 635. Madaktari wake walimweka kwenye lishe ya kalori 1200 kwa siku, ambapo baada ya miaka miwili hivyo hospitalini alipoteza zaidi ya pauni 900 ambazo ni sawa na kilo 408. Hii ilikuwa kupungua zaidi kwa uzito wa binadamu ulioandikwa wakati huo. Baada ya kuondoka hospitalini, Minnoch alipata uzito mwingi tena na alifariki mnamo Septemba mwaka 1983 akiwa na uzito wa karibu pauni 800 ambao ni kilo 363 wakati wa kifo chake. Sanduku la Minnoch lilichukua nafasi ya makaburi mawili katika makaburi ya Mount Pleasant huko Seattle. Minnoch ni mwanaume ambaye anaaminika kuwa ndiye mtu mwenye uzito mkubwa kuliko mtu yoyote kuwahi kutokea. Taarifa ambayo ilitolewa mnamo Machi mwaka 1978 na kutambuliwa rasmi kama mtu mzito zaidi aliyewahi kuishi. Maisha yake yaliyokuwa na changamoto nyingi sana na ustamilivu wa ajabu yameacha alama isiyofutika kwenye sayansi ya matibabu na pia mtazamo wa jamii kuhusu hali ya kiafya kama vile matatizo ya kula na kunenepa kupita kiasi. Jon Brower Minnoch amewahi kuwa na uzito mpaka kilogramu 635, uzito ambao mpaka sasa hajawahi kutokea mtu wa kuvunja rekodi hiyo. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu.
Ikiwa ndo kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Asante kwa kutazama FMB TV.